Kumekuwa na mjadala kuhusu ukopaji wa fedha kuwa unaiongezea serikali mzigo wa madeni. Kwa mkopo huu wa kushughulikia maradhi ya korona hauna riba. Wahafidhina, wachumi wahafidhina hivi sasa wanashambulia shirika la fedha la kimataifa IMF. Kwa nini imekuwa inatoa hii mikopo isiyokuwa na masharti, haina riba, kushughulikia masuala ya korona? Hiyo sio kazi ya shirika la fedha la kimataifa. Sasa kuna watu ambao pia wanashambulia kwamba huu mkopo haufai, unatuongezea deni, huu hauna riba. Hata hivyo, ni sahihi kuwa na tahadhari ya mikopo, kwani miaka ya nyuma Tanzania ililemewa na mizigo ya madeni iliyoshindwa kuyalipa na kuomba kusamehewa madeni hayo. Rais Mkapa alitumia kipindi chake chote cha kwanza 1995 mpaka 2000 kutekeleza sera za IMF na Benki ya Dunia ili tuweze kusamehewa madeni. Kwa hiyo swala la kuwa na tahadhari ya kukopa, ya kuongeza madeni ni jambo sahihi, lakini mkopo huu wa IMF sio tatizo ukizingatia matatizo yanayotukabili. Hii picha ya juu hapa inaonesha ongezeko la deni la taifa, deni la nje toka mwaka 1970 ambapo tulikuwa na deni dogo sana mpaka mwaka 2020. Mwaka 2086 tulipunguziwa, likaendelea kuongezeka, tukapunguziwa tena mwaka 2020, mwaka 2000 tukapunguziwa tena mwaka 2006. Lakini wakati mwingine CCM inakuwa na sera yake ile ile kwamba ukishasamehewa madeni unaanza kukopa kwa kasi mpya na nguvu mpya. Sasa unajikuta tena deni limeongezeka mpaka hivi sasa deni la nje nadhani litakuwa karibu dola za Marekani bilioni 25. Kwa hiyo wanaozungumzia kasi ya kuongezeka kwa deni kuna point, lakini jambo ambalo ni zito zaidi ni kwamba tumeongeza sasa ukopaji wa madeni ya kibiashara, ya masharti ya kibiashara. Kwa hiyo madeni yenye masharti ya kibiashara maana yake nini? Riba ni ya kibiashara, inakuwa riba kubwa. Inaweza kuwa kwa Tanzania tunaweza kuwa tunakopa riba 10% ya dola, sio hela za ndani, ya dola. Halafu hayana kipindi ambacho haulipi deni. Ukishakopa tu unaanza kulipa riba. Sasa matokeo yake madeni ya kibiashara yameongezeka sana. Hata ukisoma taarifa ya serikali ya hali ya uchumi wa taifa ya mwaka 2020 inaeleza sura ya deni imebadilika, ambapo mikopo ya kibiashara imeongezeka kufikia asilimia 44 ya deni lote la nje mwaka 2019 2020.